Zama, mimi ndugu yako, unatakiwa unielewe, afu unatakiwa ujue kuwa hii dunia haina mwisho, haina mwendelezo tena. Unapohifadhi maneno katika moyo wako unashindwa kabisa. Naomba unielewe. Zama, Zama,
Unasemaje?
mimi ndugu yako, unatakiwa unielewe. Kila kitu tumeshamaliza, unashindwa vipi kunisamehe?
Bruno, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Nimekusamehe. Lakini katika kuniona siko sawa siku mbili tatu hizi, bado na matatizo.
Matatizo? Matatizo gani?
Nimepotelewa na ndugu yangu. Na hapa ninapokuambia bado namtafuta.
Yupi tena? Kwenye kijiji hiki?
Nimepotelewa na binamu yangu wa kike. Nafikiri siku mbili hizi kwa sababu hatujaonana, kama utakuwa na taarifa naye naomba uniambie.
Nawezaje kumjua aliyakuwa sijawahi hata kumuona?
Ni mwembamba, sio mfupi wala sio mrefu, lakini nywele zake amesuka mabutu madogo madogo.
Basi sawa, nikipata taarifa au mimi kumuona nitakufikishia.
Sawa.
Bruno. Bruno.
Nani?
Mie Zuena.
Wewe. Wewe. Ni mara ngapi nakukanya kuhusiana na mimi?
Hata kama Bruno. Kwa nini sasa hivi unanifanyia hivi?
Kwa hiyo
Mbona sasa hivi umebadilika upo hivi?
tunabishana.
Sasa tunabishana Bruno.
Umenizoea. Wewe shida yako ni nini?
Toka lini ukanipiga stop kuja kwako?
Unataka nini?
Bruno. Mbona sasa hivi umebadilika? Mbona mwanzo hukuwa hivi?
Unajua mwanzo wangu mimi? Unajua mwanzo wangu?
Basi sikia.
Mimi hapa nitaendelea kuja.
Tunabishana, si ndio?
Nimeshakwambia nitaendelea kuja kwa sababu nina
Tunabishana. Vipi? Mbona uko nje?
Hicho kishindo cha nini? Na unatokea wapi?
Nilikuwa najaribu kuangalia mazingira ya nyumba.
Usiku huu? Na hicho kishindo?
Itakuwa ni sauti za wanyama wakali. Nifuate.
Bruno, shida nini? Unanikatalia wakati kabisa na kuona upo sawa. Umetoka ndani, umeacha chakula ujala, unalia. Shida nini? Yaani umekuwa mtu wa simanzi muda wote. Nini tatizo baba?
Sio mpenzi wangu. Sio kama nalia. Ila nashindwa kujizuia na upepo unaonipiga machoni.
Unajua nakujua vizuri sana Bruno. Wewe unapokuwa katika hali hiyo, mimi unadhani nitakuwa na wakati gani? Mimi unaniacha katika hali gani unapokuwa hivyo?
Si Zuena yule jamani. Zuena. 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 Zuena.
Zama.
Kuna nini?
Zama, nimemkuta mdogo wako kule mtoni, ndo kando amelala, hata apumui.
Unasema?
Kadondoka, yuko chini.
Hebu nisubiri.
Sawa. Pole sana kwa msiba uliotokea. Swala la kuondokewa na familia alafu kwa mara moja sio jambo rahisi. Ni matatizo ambayo kwa mwanadamu yeyote akipitia anakuwa katika wakati mgumu. Lakini wewe ni mwanaume, unatakiwa ujikaze, na ni swala la kupita, kwamba wote tutapita, lakini kwa sasa hivi jikaze kwa maumivu ambayo unayapitia. Na vipi kuhusu binamu yako?
Bado sijampata. Na sijui nitampata lini.
Swala la kumpata lini ni jukumu letu sote, kwa sababu ili swala sio kwamba tumelifumbia macho. Tupo katika utafiti na viongozi wote wanaliangalia. Na nikupe tu moyo kwamba tuko bega kwa bega na wewe. Kwa chochote kitakachokuwa kinaendelea tutakufahamisha, na wewe kwa chochote kitakachokuwa kinaendelea, labda taarifa zote umezipata utatufahamisha.
Asante sana mwenyekiti. Asante. Nakuamini sana. Nakuamini wewe pamoja na serikali yako unayoiongoza. Sio kwamba mmechoka na sio kwamba serikali imekata tamaa, ila ni muda tu na wakati haujafika.
Basi sawa.
Sasa hizi
Salama.
mimi naitwa Maruka, ni mgeni katika kijiji hiki. Nimetokea kijiji cha hapo kati hapo. Nimekuja kumtafuta msichana mmoja hivi,
Msichana aina gani?
ni mwembamba, yani ni mwembamba fulani, sio mfupi wala sio mrefu, yani yupo saizi ya kati hivi.
Anaitwa nani?
Anaitwa Siweema na ameondoka nyumbani kama mwezi mmoja na nusu sasa umepita, na nimejaribu kumtafuta katika vijiji vyote vya hapa, sikufanikiwa kumpata. Nimeona bora nije katika kijiji hiki, naweza nikampata na hapa, na kama hapa nikimkosa ndio nikuwa basi tena. Na pia ana matatizo. Matatizo yake kwamba ana matatizo ya kuanguka na kupoteza kumbukumbu. Yaani pindi anapoamka, anaporudi katika hali yake, anakuwa hakumbuki chochote kile. Anachojua kwamba yeye anachokikumbuka na kukiamini ni yale mazingira aliyokuwepo, na utakachomwambia kwa wakati huo ndo anachokiamini.
Wewe ni nani yake?
Mimi ni mpenzi wake. Sijui utakuwa umemuona.
Katika kijiji hiki? Sijawahi kumuona msichana wa aina hiyo. Sijawahi.
Asante.